Karibu sana mfuatiliaji wa Raylisha Online TV na tunakujuza. Karibu kwenye Tunakujuza. Hili ni jicho lako. Tattoo ni nini? Tujue leo, si ndio? Hii ni uwekaji wa wino kwenye ngozi ya ndani, kitaalamu kama dermis, kubadilisha rangi kabisa maisha yako yote au kwa muda tu, inategemea na uwekaji wake. Kwa dunia sasa, kujichora tattoo ni kama fasheni fulani hivi kwenye jamii. Ukienda kwenye kujichora tattoo, kuna uwezekano mkubwa sana isitokee maisha yako yote. Hivyo kwa usalama wako, vizuri kama mtaalamu wa tattoo then akawa ni maarufu. Sifa kubwa ya shughuli hiyo inaweza kuwa ina gharama kubwa, lakini binafsi itakusaidia. Kwa sasa nchi za Marekani inaongoza kwa kuwa na watu wengi ambao ni maarufu, lakini pia ambao sio maarufu ambao wamechorwa tattoo. Hapo mwanzoni wataalamu walikuwa wanasema hakuna mahusiano kati ya kansa ya ngozi na tabia ya kujichora tattoo, lakini hivi karibuni tafiti kutoka Uingereza inaonyesha kuwa aina ya fulani ya wino ambazo zinatumika kuchora tattoo zinasababisha kansa na zikitumika pia kuchora tattoo. Wakati mwingine unaweza ukapata allergy ya ngozi. Haijalishi uwekaji wa tattoo kwa muda au moja kwa moja, kumetokea kesi nyingi sana za watu wanaopata allergy baada ya kupakwa tattoo. Utafiti unaonyesha rangi nyekundu ndiyo inaongoza kusababisha allergy nyingi kwenye ngozi. Rangi nyingine kama nyeusi, papo na zingine husababisha na huonekana mara nyingi kama allergy pale mtu anapokaa juani kwa muda mrefu. Mwili unatambua tattoo kama adui wake, hivyo hujaribu kujiondoa na njia mbalimbali. Kwa kufanya hivyo husababisha makovu ya muda mrefu ambayo yanaweza kuleta magonjwa mengi ya ngozi, maambukizi ya ukimwi na ugonjwa wa hepatitis. Tabia ya kurudia sindano zile zile wakati wa kuchora tattoo kunaweza kusababisha maambukizi ya virusi vya ukimwi na maambukizi ya virusi vinavyoshambulia ini kitaalamu kama hepatitis. Ugonjwa huu wa hepatitis husababisha kansa ya ini ambayo haitibiki. Ni vizuri kuwa makini ili uone kama sindano inayotumika kwako ni mpya au ina matatizo kipindi cha kufanya kipimo cha MRI pia. Hichi ni kipimo cha mionzi, kirefu chake ni magnetic resonance, ambayo hutumika kupima viungo vya mwili ambao havionekani kwa macho ndani ya mwili binadamu kama X-ray inayofanya. Tatizo ni kwamba kipimo hiki kina sumaku kali kiasi kwamba mtu hatakiwi kuingia kwenye mtambo huo akiwa amevaa chuma chochote, na hata kama kiko ndani ya mwili kinavutwa nje. Sasa mara nyingi tattoo nyeusi huwa inatengenezwa na compound kitaalamu kama iron oxide, ambayo ni chembechembe za chuma. Hii inaweza ikaleta changamoto kubwa kwenye vipimo. Kubadilika kwa viongo, hii pia nyingine ni kubadilika kwa ngozi ya rangi. Madhara mengine ni kubadilika kwa ngozi rangi yake. Sehemu inayochorwa tattoo hubadilika moja kwa moja na kuwa na rangi tofauti. Hakuna jinsi unaweza kuitoa hiyo rangi tena hata baada ya muda mrefu. Tattoo ikipungua nguvu, lakini ngozi haiwezi kuwa kama zamani. Haitaruhusiwa kuchangia damu. Mara nyingine watu wenye tattoo hairuhusiwi kuchangia damu, kwani wana hatari ya kusambaa kwa ugonjwa kwenda kwa mtu mwingine. Kimsingi, mtu aliyechora tattoo ndani ya muda mfupi haruhusiwi, lakini kwa sababu wakati mwingine sio rahisi kutofautisha tattoo mpya na zamani, basi hawa watu hawaruhusiwi kabisa. Mchezaji wa kimataifa Cristiano Ronaldo hachori tattoo kwa sababu ya hili. Anaweza kukosa fursa mbalimbali za makampuni mbalimbali duniani, haziwapi watu kazi kwa sababu wamechora tattoo kulingana na imani ya kampuni husika.
Yoyote ya jeshi duniani hairuhusiwi na tattoo.
Lakini pia tattoo hivyo, kama wewe unasoma hapa ambayo unafuatilia story hizi kupitia Raylisha Online TV, tattoo kama unataka kuwa na kazi kama hizi mwanajeshi, basi na kama ushichora tattoo basi uwe jeshini basi tena.
Hivyo kama wewe.
Tattoo huingiliana na matumizi dawa fulani. Kwa wewe unatumia dawa za kuzuia damu isiingiliane kimwili, ukichora tattoo inaweza kufanya utoke damu nyingi sana, kwani damu hizo huzuia uwezo wa mwili kukausha damu, kuponyesha vidonda. Magonjwa ya ngozi. Wakati mwingine bakteria huweza kuvamia sehemu zenye vidonda vya tattoo kwa kusababisha hutopona haraka. Dalili huweza kuwa homa kali, maumivu makali na sehemu ya tattoo kuvimba, damu kuganda juu ya ngozi. Hii husababishwa na kuvuja kwa damu nyingi chini ya ngozi. Huonekana sana pembeni pembeni ya sehemu ambayo rangi ya tattoo imepita, huchelewesha kupona kwa vidonda. Nini kifanyike kwa wanaopenda tattoo? Hili ni swali na linajibiwa. Siku hizi kuna tattoos ambazo zinachorwa juu ya ngozi kama Ina na huondoa baada ya muda fulani. Hizi hazina madhara kabisa, huchorwa kwa bei ndogo na hukupa nafasi wewe kubadilisha tattoo za aina mbalimbali kwenye sehemu moja ya mwili. Je, tattoo inafutika? Hili ni swali pia ambalo liliulizwa na limejibiwa na linajibiwa kupitia Raylisha Online TV. Ni ngumu sana kuifuta tattoo na hii ni changamoto kwa watu ambao wamechora tattoo za majina na sura ya wapenzi wao wa zamani. Kuna kifaa kinaitwa Laser ambacho kinaweza kutumika kufuta tattoo yoyote au sehemu ndogo ya tattoo. Mara nyingi rangi nyeusi zinaweza kutoka ukilinganisha na rangi zingine. Maumivu yanayotumika kuiondoa tattoo ni makali kuliko maumivu ya kuiweka hapo. Kwetu Tanzania uhakika kama huduma ya kuondoa tattoo, hakuna mwenye uhakika kama kuna huduma ya kuondoa tattoo kwetu nchini Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novati, hii ni Raylisha Online TV. Bas, endelea kusubscribe kwa ajili ya kupata story.